Wayahudi walimwambia Musa, tunataka tumuone Mungu, yeye unayesema naye, tunataka tumuone yeye anayekutuma kwetu, tunataka tumuone.
Sere kidogo jo. Sere kidogo niende uno nte chuma.
Musa alipanda milimani kumwomba Yehova. Watu wako wanataka wakuone ana kwa ana, wasimame karibu mlima wa Sinai. Bwana alisema, tetemeko za ajabu zikatokea, uvumi mkali wa upepo, Wayahudi wakaanguka wote chini, wakalia, ni nani awezaye kusimama mbele za Mungu mwenye nguvu namna hii?
Musa, mwambie Bwana tumemwona. Musa, mwambie Bwana tumemwona. Milima inayeyuka mbele zake, nchi inatetemeka, anga inatoa rangi,
Ngurumo.
na umeme, hiyo ni kidogo ya nguvu zake. Anastahili sifa Yesu na utukufu milele.
Anastahili sifa Yesu na utukufu milele.
Anastahili sifa Yesu na utukufu milele.
Akili za Mungu hazichunguziki wanadamu, fadhili zake ni za milele na milele. Amina. Wenye maarifa walijaribu wajue mwisho wa dunia, walizunguka wapime upana na ukubwa wake, wakapotea njia. Akili za Mungu hazichunguziki wanadamu, fadhili zake ni za milele na milele. Amina.
Ee Baba,
Ulikubali
ulikubali kuacha utukufu wako, enzi na mamlaka, wanadamu tukombolewe.
Ee Mungu
Mungu mkuu alidharauliwa, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
alifanyika dhambi,
alifanyika dhambi, asiyejua dhambi Baba, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya.
alizichukua
Alizichukua dhambi zetu mwilini mwake, yeye akafa kifo cha mateso mengi msalabani.
mwili wake Yesu,
Mwili wake ulifunikwa kwa damu na maji.
mwili wake Yesu.
Mwili wake ulifunikwa kwa damu na maji.
Basi yule akida alipoona Yesu alikufa Yesu, alikiri kwamba mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Pazia la hekalu Ishara ile ilishangaza Wayahudi. Habari ya msalaba kwa wasioamini ni upuzi. Habari ya msalaba kwetu sisi ni nguvu na ushindi. Kanisa ni matunda ya msalaba. Kanisa ni mazao ya msalaba, linatakiwa liwe safi. Changanya, changanya, wewe acha dhambi mnaficha wanadamu, Mungu anaona wazi.
Mawakala wa shetani
Wameharibu kanisa la Bwana.
wanatokea vitabu siri hekaluni mwa Yahweh. Upendo umepoa kati ya ndugu, urafiki umekuwa wa unafiki.
Upendo urafiki.
Watu wanajali sana tumbo zao kuliko kujali neema ya Kristo. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Alikubali kupata mateso, mimi nawe tukombolewe.
Mateso yalipokuwa mengi, Mwana wa Mungu alilia.
Baba akalia, Eloi, Eloi, Mungu wangu umeniacha.
Mateso yalipokuwa mengi, Mwana wa Mungu alilia.
Baba, ni nani awezaye kusimama mbele za Mungu mwenye nguvu namna hii? Musa,
Musa, mwambie Bwana tumemwona.
Musa,
Musa, mwambie Bwana tumemwona.
Musa.
Milima inayeyuka mbele zake.